Kuna ile tendawili, tendawili, tendawili. Haya, anaishi kwa mwili ya binadamu, lakini ana tabia ya kinyonga. Nani hiyo? Nani hiyo? Mmeshindwa, mnipate mimi mji basi, eh? Eh? Kibra. Sawa, hiyo ni nywele. Si unajua wasiwasi wa nywele? Akiwa kwa kichwa inaitwa nywele, akiteremka hapa inaitwa nyuzi, lakini bado ni nywele. Akiingia kwa macho hapa inaitwa kope, bado ni nywele. Akiteremka hapa inaitwa shurubu, lakini bado ni nini? Akifika hapa inaitwa ndevu, bado ni nini? Ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika, bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau. Vijana we, vijana we, kuna nywele zingine utaka kuzinyoa unapeleka kwa kinyozi, sio? Lakini kuna ingine upeleke kwa kinyozi, unaingia kwa choo unajifunga peke. Akina mama wafinye usiku peke yake, lakini sio mchana wafanye kazi. Kama ni waaminifu, wakisema na wao ni kama kina mama, wakisema watakupatia, watakupatia. Na nimetengenezwa vizuri, hata nimeona, angalia makucha na kule chini kwa miguu wamenipamba vizuri, nimetoka mimi nang'ara. Sasa natafuta ndogo ndogo. Independent Police Oversight Authority IPOA haina kazi sasa, ile tayari imefanya nini? Imehasiwa, haina makende. Bunge sasa haina haki. Bunge imechukuliwa, imenunuliwa, bunge umepigwa mnada, wengine wamekuwa malaya, wanapewa ruhusa namna hii, pande hii, lala chini. Hiyo ni nywele. Si unajua ni wasiwasi wa nywele? Akiwa kwa kichwa inaitwa nywele, akiteremka hapa inaitwa nyuzi, lakini bado ni nywele. Akiingia kwa macho hapa inaitwa kope, bado ni nywele. Akiteremka hapa inaitwa shurubu, lakini bado ni nini? Akifika hapa inaitwa ndevu, bado ni nini? Ikifika hapa kwa kifua inaitwa malaika, bado ni nini? Lakini ikiingia kwa kwapa na huko chini niliambiwa, lakini nimesahau. Sasa tarehe 7 mwezi huu, yani wiki ijayo, kutakuwa na mechi ya mwisho na mechi ya kwanza. Timu ni mbili, moja inaitwa Tanga Tanga Combine, ingine inaitwa Handshake Combine. Sawa sawa, ndio zitaingia kwa kwenye kiwanja, sivyo? Hiyo mchezo itachezwa, referee ni Bwana Chebukati. Sasa timu mbili, ile ingine imevaa ile jazi nyekundu na ingine imejaa jazi ile ya machungwa. Sawa? Nimeona timu zinaingia kwenye kiwanja. Ile timu ya Tanga Tanga, captain anaitwa Anaitwa nani? Ni nani? Arap Mashamba. Umeona Arap Mashamba ameingia pale, ameshika na mkono na Mariga. Ati Mariga ndio anakuwa ni forward yao. Nimeona pande lingine Musalia Mudavadi ameingia na Owalo. Nimeona vile vile Wetangula anaia mwingine anaitwa Butichi. Nimeona wale wanajubilee wanamiminika, wanatangatanga, wanaingia kwenye kiwanja. Upande ile ingine iko ile team ya handshake. Handshake wameingia kwenye kiwanja. Nimeona pale Bwana Mbadi. Nimeona pale Charity Ngilu. Nimeona Anne Waiguru. Nimeona Gavana Mutua. Nimeona Gavana Kibwana. Nimeona Gavana Ongwae. Oparanya yuko pale. Orengo yuko pale. Na wameweka striker ambaye anaitwa, nimeona wengine pande ile wing anaitwa Hassan Joho 001. Na Mama Mishi iko pale vile vile. Wanaingia kwenye kiwanja. Pia amewekwa chini. Ana referee anaangalia saa. Amepiga firimbi na mpira umeanza. Wanaanza na mpira hiyo ni wanajubilee. Na naona kama pale Mariga amechukua mpira amempatia Ruto. Arap Mashamba na mpira. Ana mpira Arap Mashamba. Anampatia Musalia. Musalia amempatia Owalo. Owalo na mpira. Anampatia Wetangula. Wetangula na mpira. Amempatia Butichi. Butichi na mpira. Enda mpira Butichi. Amempira mpira Butichi. Amempatia Mariga. McDonald Mariga na mpira. Ana mpira, shoot! Lakini goalkeeper Mama Anne Waiguru amenasa mpira bila wasiwasi. Mama Waiguru ameshika hiyo mpira, amepiga kule mbele kwa Alfred Mutua. Mutua ana mpira. Ana mpira Mutua. Amempatia Charity. Amempatia Ongwae. Ongwae na mpira. Amempatia Oparanya. Amempatia Joho. Joho amemchenga. Amechenga Arap Mashamba, akampiga, ameanguka chini. Arap Mashamba ameanguka chini. Inaonekana ameumia. Lakini inaonekana alikuwa amebeba vitu vingine pale. Inaonekana alikuwa amebeba pesa, ameanguka na chini. Anatolewa. Anatolewa kwa kiwanja. Anapelekwa kufanyia huduma ya kwanza. Mpira unaendelea. Wanachungwa na mpira. Orengo na mpira. Ana mpira Orengo. Amekata pande ile. Amemrushia Oparanya. Fanya na mpira. Fanya na mpira. Ana mpira. Fanya mpira. Mpatie Joho. Joho na mpira. Mpira Joho. Enda pande ile ni. Amempatia Imran. Imran kwa mpira. Goal!
Haya, haya. If you die, there's nothing to fear. Why? Because you'll either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You'll be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends. So spend a long time just greeting them. How are you? How are you? Before your time for the fire comes. So therefore, don't fear. You have nothing to fear as Kenyans. We will succeed in the long run.
Ati wana KANU ni wajinga na werevu hawana.
Wanakanu ni wajinga na werevu hawana. Ukiona ukilewa usidhani ni tajiri, hiyo ni mali ya umma wameiba toka kwenu jame. Wape wape hiyo pombe yao, wakilewa wakitapika ni shauri yao.
Wakati hiyo ilikuwa ukisema ngwe ndani, ngwe ngwe.
Nipigwe teke, nipigwe pingo, unipigwe pingo, niwekwe tear gas, uniwekwe tear gas.
And the fourth arm of government is Raila Amolo Odinga. So
Yawa paruru lo, lo wangetek, yawa paruru lo, lo wangetek. E woi gimichamo e mari gimodong' to kirkigen. E wuoyi gimichamo e mari gimodong' to kirkigen. Choge jowi, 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 jowi.
So harboring an intention, not arresting, but harboring an intention, just thinking about it, harboring an intention to arrest Baba is tantamount to treason. And I can assure you that if you want this country to go down, try going that way. Just even utter that you want to arrest Raila, then we are ready to start afresh. So
Kila mahali district mpya, hii district mpya, na sheria inasema bunge ndiyo inaweza kuleta district. Sasa sisi tuko ndani ya serikali, waziri mkuu hana habari ati rais kesho atakwenda kupeana district pale, anapeana tu peke yake. Je, hiyo ni haki? Hiyo ni haki? Hiyo ni heshima kweli? Kuna heshima kweli? Ndio sisi tunasema hiyo mpaka sisi tuheshimiwe. Maana yake hizi madistrict zinapewa na nguvu gani? Na nguvu gani? Na tuko ndani ya serikali, nasema nusu nusu, nusu nusu namna gani? Waziri mkuu anakuja kwa sherehe kubwa kama namna hii ya serikali, PC hakuna. Unaambia PC ameenda Nairobi. Kama Kibaki alikuwa anakuja hapa, PC angeweza kosa kuja kwa hapa? Angekosa? Angekosa? Na angewekewa sana namna hii bila hata choo. Angewekewa. Alafu na nusu kapeti namna hii, nusu mkeka,
Round the Bay of Mexico, where the sun shines daily on the mountain top.
nusu mkeka. Alafu wanasema ati wao wanakuheshimu. Hii mimi hata nasema itoe hii kapeti itoke hapa. Hakuna respect. Hakuna respect. Wanakuchukua wewe kama namna hiyo tu. Lakini ukweli ni kwamba sisi ODM ndio tulishinda uchaguzi. Wale waliiba ushindi wetu. Waliiba ushindi wetu. Alafu wanatutusi kila siku. Eh? Hiyo ni ungwana kweli? Ni ungwana kweli? Eh? Mimi sijaiba mali ya mtu. Bingine tunasema ni ya kwamba lazima sisi tuheshimiwe. Wezi mpaka waheshimu wenye mali. Na wenye mali ndio sisi. Asanteni sana. Hii bado inapanuka.
Tunataka ukombozi wa taifa la Kenya.
We will not accept another stolen election in Kenya.
We shall make it impossible for anyone to steal the election.
Let me tell you today, bila hasara, bila uoga, bila apology, mwizi ni mwizi. Tunataka kurudisha Kenya kwa wenyewe, hapana kwa jamii mbili.
Jana msilale. Tukishamaliza kuandikisha, if the government will not have vacated this law that is going to facilitate the theft of elections, tunarudi barabarani.
Chama cha KANU nikiwa katibu mkuu. Tuko ndani kabisa, ndani.
You have seen I've rolled my sleeves. Na hii sio mchezo. Hii sio mchezo hii.
Ndani, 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 ndani. Akisema tuko pamoja, mimi nataka niwaambie, chunga sana.
Hii nyoka itatoka, itatoka. Itatoka, itatoka.
Mtu akikwambia tuko pamoja, muulize tuko pamoja kwa kitu gani?
Sasa hii nyoka ni Jubilee.
Nimechoka kuibiwa na serikali ya Jubilee.
Neither can we afford one extra minute of Jubilee administration after 8th of August this year.
The only enemy we have and our country has is Jubilee.
Kila mmoja aende nyumbani ahakikishe kura zinaandikishwa sawasawa.
Hakikisha kwamba umejitokeza na kujiandikisha.
We can only vote if we register.
Wamama, wewe nasa kura.
NASA. Kamata, kamata. Kamata, kamata. Kamata, kamata.
Mass registration tarehe 15 hadi Februari 16.
And not to rest until everybody you meet is a registered voter to send a mass message. Mwanangu jali haina kinga, asaini hapo ni Mola Mwenyezi. Ilinguruma likoni ikatiririka, walipasinja wote walifilia baharini. Tuliona hayo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini. I bear scars of liberation with pride and embrace the blood, sweat and tears they cost me. By the way, the tears from the torture chambers are still running, as you can tell from the handkerchief that never leaves my hand. For years, I was not allowed to speak with other inmates. In fact, for 6 straight years, I did not sleep on a bed. For months on end, I was either held incommunicado, in solitary confinement, or handcuffed and in transit to the next prison or detention camp. A relative died, including my beloved mother and my own brother, and I never got the chance to say goodbye. I would not wish this to torment upon anyone, not even my worst enemy. Together with my comrades who endured torture and survived those dark days of despair, we would never let Kenya degenerate down the road of terror. No, not on our watch, not on my watch. Akasema tafadhali basi wacha niingize kichwa peke yake. Akaambiwa karibu. Akaingiza kichwa. Baadaye akasema sasa shingo, shingo peke yake. Akaambiwa karibu. Akaingiza shingo. Oh, sasa nundu yangu, nundu yangu sasa inayeyuka, kuna mafuta, tafadhali niingize na nundu yangu. Akaambiwa karibu. Akaambiwa karibu. Alipoingia kabisa ndani ya hema, akaangalia jamaa akamwambia, unajua hema hii ni kidogo, haitoshi mimi na wewe. Kwa hivyo wewe sasa toka. Akampiga teke jamaa, akabaki ndani peke yake. Sasa kama wewe umepata bibi tayari ana mimba, ukamwoa huyo bibi, mtoto akizaliwa, huyo mtoto yako ni mtoto wa nani? Si yule ambaye alidunga mimba? Si yule ambaye alidunga mimba? Aliyedunga mimba ya SGR ni nani? Ni nani? Kwa hivyo
Hawa Jubilee, Uhuru ni baba wa kambo, si yao. Wao ni watu walipata kama mimba shadungwa tayari. Siku ile mama anambwaga tu namna hii, akifanya miao miao miao, yako ndio hiyo, beba.
Tendawili, tendawili, tendawili. Mtego wa panya huingia waliomo na wasiokuwemo. Hii mtego iliwekwa kwa panya, lakini kwanza mwenye mtego aliuawa.
Ati mtu akitaka kuchinja kuku anaweka maji kwa moto, maji inachemka pale, alafu anakuja na mahindi, anaita kuku, kut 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 kut. Lele kuku natoka, anaanza kumrushia mahindi. Kuku nafikiri ati jamaa leo ni mkarimu, anamwalisha. Hajui ya kwamba yeye hana haja kumlisha kuku, ana haja na kitoweo. Sele kuku nakaribia, ameshika kwa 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 kwa, kisu yuko tayari na kikatwa na kupelekwa kwa moto, kwa maji. Hiyo ndio nilikuwa nasema, sikuwa naongea juu ya Mheshimiwa Musalia Mudavadi, hapana.
I'm going to leave this for others some other time. I'm trying to tell Kenyans, think as a Kenyan first before you think as a member of the community here and there. I'm